Crestline TV. Crestline TV.
Ladies and gentlemen, mambo vipi? Naitwa Mwanamboka_255 na hii ni 204 ya Kimboka kutoka Alobo Vibe TV, na time hii nipo na my brother from another mother Mbadi Gatuso. Na kwa aje bigi?
Mimi niko poa.
Kama kawaida.
Namshukuru Mungu kabisa.
Namna fulani.
Utulivu sana.
Tunaishi kama watu.
Ndio.
Noma sana sasa hivi nini kushaini kwingi mshikaji wangu. Hebu tuchane siri ya mafanikio.
Hakuna tu braza, nizo njaa njaa hizo ambazo zimetuweka tuna shani shani kidogo kidogo, tukipata 50 tunigawagawa, tunapendezesha urembo kichwani kidogo. No.
Bila kuwa mchekeshaji, ushawahi kufikiri ungekuwa unafanya kazi gani?
Ya, bila kuwa mchezaji. Hey. Kiswahili we acha tu. Bila kuwa mchekeshaji. Ai, mchekeshaji.
Mchekeshaji.
Hii itaenda tu hivyo. Bila kuwa mchekeshaji niliwahi kuwa mchezaji na mpaka hivi niko mchezaji wa mpira. Tena vizuri kabisa wanaupiga.
Hiyo ni plan B yako kwenye maisha. Nataka kumaanisha kwamba hiyo ni ndoto yako ya pili.
Ndiyo.
Okay.
Kwa sababu wengi husema eti penda viwili vyote vitamponyoka, abi vyote vinanipenda na hakuna hata kimoja ambacho kimeshaniponyoka. Sababu model ambao nimewekwa siku hizi hapa nyumbani kwetu ananiita Olis, Olis, Olis. Nikaona hata kwa niweke model kama wa Olis.
Okay.
Ndo nimeweka model huu mbele nilikuwa naweka model wa Yamale maana nilikuwa naitwa Lamine Lamine. Hivi sasa ndio nimeweka model wa Olis.
Okay.
Najua mtaani kote hivi ligi ifuatayo ambayo imekuja Olis ndio jina ambalo nitacheza nalo.
Au sio? Sawa, turudi kwenye kazi yako ya sanaa. Back in days umetoka kuachia kazi yako ya Nyota, lakini pia mle ndani tumemwona Chiba Samaki mle alicheza kama mchawi, sawa. Nataka kusikia neno lolote kutoka kwako. Ulitaka kuongea nini na jamii kupitia movie yako ya Nyota?
Ya, nilitaka kuongea na jamii kuwa kuna mikoo ambayo hauwezi ukaiendesha tofauti na jinsi unapangilia wewe kwenye mkoa wako. Ina maana kila watu wana mikoa yao. Kama kwenye Nyota nitaka kumaanisha mtu wa mkoa mwingine aweze akamiliki kitu cha mkoa mwingine kwa kupitia njia za kupenda kugandamiza ile ingine mkoa. Ndio gisi nilizungumzia ile story kwa sababu nilipenda kusema nyota yangu ambayo nilifuata kuichukua kule ni wale watoto wangu. Ndio ilikuwa nyota yangu, kwa sababu nyota wa mtu ni watoto wako pia. Kwenye maisha wanaweza wakakufanyia kitu ambacho kesho ulikuwa utegemei kuwa watakufanyia. Na ndio maana nitaka kucheza ile story ya nyota yangu kuwa natoka kwenye ukoo mwingine na kuja kwenye ugido ukoo kuja kutafuta nyota yangu, kwa sababu wale watoto ni wa kwangu bibi Jody wazaa. Nimezaga hao watoto watatu, ni ilikuwa bahati kwenye ukoo wetu diwe mtawala wa ukoo wetu. Lakini wachawi wakaja kuchukua wale watoto, wako hospitali bado wako wadogo, wakawaiba wale watoto ili waje kuwa wamiliki wa ukoo mwingine. Ikawa ngumu wenyewe kumalizana na wale watoto au kuendesha itakavyo watakavyo weo. Ikabidi mimi nitoke kule kwenye asili yetu, miungu sasa ya kwetu ikaniambia nenda katafute nyota yako ambao ni watoto wako ili waje wakusaidie kesho. Njo nilitaka njo ujumbe ambao niliutumia kwenye story yangu ya Nyota. Njo gisi ulikuwa nasema kwa mikoo, bikoo kwa mikoo, kwa mikoo. Nikatokaga nikaja, nilivyopataga watoto wangu zile nyota zangu, ina maana nilivyopataga nyota yangu na wale watu wote wakateketea, watu wabaya, ndio ikabidi mimi kupata watoto wangu na nirudie kwetu ili niwe mtawala wa ukoo wetu. Pardon bwana, Kiswahili kinakuwa ni shinda sana. Wengi wanajua huko mtaani, kwa hiyo sio kwamba eti watanicheka cheka sana. Ndi
Hiyo movie imebeba asilimia ngapi kwenye maisha yako halisia?
Ya hiyo movie kwenye maisha yangu halisia imebeba asilimia 60, kwa sababu mengi ambayo yalipitikana mle ndani kwenye maisha yangu ya kawaida mimi sinaga hayo mambo. Kwa sababu lakini kuna wengi wanachukua nyota za wenzao kuzitumia vibaya, kuchukua nyota mwenzake kwa sababu amrudishe nyuma, na kile kitu sio sawa. Ndo nilitaka nimaanishe kwa ile story Huwa tuangalie nyota ambazo huwa tunazichukua zina manufaa gani kwetu sisi kuliko kumwachia nyota yake mtu aishi tu maisha yake mazuri. Ndo ujumbe ambao nitaka kutumia jamii kama walivyoielewa. Ndiyo.
Ipi ilikuwa ni comment ambayo mpaka leo wewe waga inaishi akilini mwako ambayo ilishawahi kukukatisha tamaa? Yaani mtu akaja kwenye ukurasa wako au mtu akakuface kabisa akakwambia bwana wewe ni moja mbili tatu hivi na hivi. Yaani ipi kauli ambayo ushawahi kuambiwa ikakukatisha tamaa kabisa kwenye safari yako ya uigizaji?
Ya, kuna kipindi naanza hizi kazi niliwahi kukutanaga na comment ya kwamba sijui mimi ni chizi. Na kufatana na huo uchizi bado vyumba vya maombi vikingali wazi, unaweza ukapona, sogelea kwa mtu waombe. Na hiyo comment haikuishaga tu kwenye mitandao yangu ya kijamii, inifataga mpaka nyumbani, watu wakaanza kunifuatilia, sijui kuwa mimi nishaanza kuwa chizi. Kuna namna kuwa wananiona kama naweza nikaenda aswa aswa, yani porini tu. Nikamwambia hapana, hii ni kazi, mjaribu kuheshimu kazi ambazo tunazifanya, kwa sababu kazi zetu tusipoonekana machizi kwenu nyie hamtofurahia kazi zetu. Lazima tujiweke kama chizi, tujizime data kidogo ili muelewe tunachokifanya. Lakini sasa hivi watu walinielewa na kunipokea, lakini miongoni mwa wasanii ambao walikuwa nakatishwa tamaa mimi niko. Mpaka na wasanii wenzangu walikuwa wananikatisha tamaa, kunifukuza kwenye mazoezi, wewe hujui kitu. Lakini sasa hivi waishaanza nishirikisha kwenye kazi zao, tunaenda tunafanya kwenye matukio zao, tunafika tunafanya tu.
Turudi kwenye tukio la tarehe 30 la ndugu yetu ambaye ni Nyago, tukio ambalo lilienda kwa jina la Nyagzu 2026. Ulitokea mahali pale. Then baada ya pale zilianza kuchapishwa chapisho ambazo zinamuonesha mshikaji yupo kwenye kipensi, hali ya kuwa kwenye uhalisia yeye alitimba pale na suruali. Baadhi wakawa wanasema kwamba amevaa suruali ya Gatuso Anyanga, lakini pia hizo picha ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinamuonesha akiwa na kipensi, walio wengi au baadhi ya peji zinachapisha kwamba wewe ndiye uliye edit zile picha. Hii issue ikoje?
Ya mimi siwezi nikajua kwa sababu kila mtu anaongea la kwake. Lakini mimi ndo nasadikika kuwa kwamba ndo nimechapisha zile chapisho. Hapana, mimi sijafanya hivyo. Lakini ingekuwa mimi ndo nimehusika kwa kuchapisha zile chapisho, basi mimi ndo ningekuwa kianzilishi kuanza kuziposti. Lakini mimi sijaposti picha yote ile ambayo Nyagomani wameichapisha kuwa na kipenzi. Hapana, mimi sijaposti hiyo. Niliposti video jana, usiku wa juzi na usiku wa jana ndo niliposti video mbili za kuhusiana na sherehe ya Kakanyago. Lakini hizo video zilileta taharuki mbaya kwa mashabiki huko mtandaoni. Ikanibidi mimi leo asubuhi hivi ni posti ya kuomba ndugu yangu Nyagomani msamaha kwa yale ambayo yalitokea kwenye ile video. Wala sikuwa nategemea kama naweza kafikia pale alipofikia. Maana niliona nikiacha kuwa yawe vile yatafika mbali kwa hizi siku ambazo zipo karibu. Ikabidi nitumie hekima na busara kumwomba ndugu yangu msamaha, na nilifikiria labda tupo kwenye sanaa itachukuliwa kawaida, kwa sababu pia hata miongoni mwa watu waliokuja kuwasha hiyo taharuki pia Nyagomani alikuwepo, kwa sababu alinifuata mpaka inbox WhatsApp, akaja kuniambia nilichokifanya hajakifurahia. Kula tumekula, kukaa tumekaa bure, hatujalipia chochote. Alafu leo tunapanda mtandaoni kuwa tunamwambia tumekula chakula kama cha kupatia njiwa, hajajisikia vizuri. Kwani mimi nilimchangia nini? Ndo swali ambazo aliniuliza WhatsApp. Nikamwambia kuwa samahani, naona imefikia kukukera na kukukwaza, na mimi siwezi nikapenda niwe kikwazo kwenye maisha yako mapya ambao bado ukingali natengeneza we na mke wako. Kwa hiyo ningependa tu anisamee sana ndugu yangu Nyagomani, wala kosa kama hilo sitorudia tena. Kumtusi Nyagomani sio kuchekesha. Sisi ni watu ambao tulijaliwa kuchekesha. Hata nikiwa mimi peke yangu nachekesha, sichekeshi mpaka niwe na mtu mwingine, hapana. Nachekesha tu nikiwa hata peke yangu. Kwa hiyo ningependa nisamee. Mungu ndiye anajua mipango ya maisha. Huenda kesho anaweza akanisaidia, kesho anaweza akasaidia familia yangu. Kwa hiyo kuishi vizuri itakuwa sawa sana na maua kwa wale binadamu ambao tunawazaa na ambao tunawakuza. Mungu ndiye anajua hivyo. Ndiyo.
Amekuwa na propaganda za kutosha kwenye mitandao ya kijamii kutoka Kutokana na tukio ambalo lilitokea tarehe 30, baada ya Follow Bugatti kuondoka pale, akaondoka na nusu ya kijiji. Baadhi ya watu wanadai kwamba aliondoka na nusu ya kijiji. Nilikuwepo pale kama Crestline, lakini pia sikuwa kama Alobo Vibe. Okay. Wakati ambao hilo tukio limetokea mimi sikuwepo, ila nilikuacha ukiwa eneo la tukio. Hebu ongea kwa uchache kuhusu tukio hili.
Ya kusema kweli kabisa, nisiwe mnafiki, ule mwamba aliondoka na kijiji, na sio kijiji tu, aliondoka mpaka na sisi wasanii. Hivi huyu ambaye anaongea hapa alikuwa miongoni mwa watu ambao waliondoka kwenye kile kijiji ambacho Follow Bugatti alibeba. Maana baada ya muda najua wewe ulikuwa haupo tena kwa kufatana na muda ulikuwa umeshatuacha. Baada ya muda kutuacha sana, ilikuwa 19 ile kamili kabisa. Follow akasema muda umeisha, anataka aondoke. Hivyo ndio kipengele cha wasanii kumtolea ndugu yetu support sasa kizawadi ndo imefika. Alivyosimamaga kupiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, aliyefuata nyuma ni mimi. Kuangalia nyuma kwenye viti vya wasanii hakuna msanii hata mmoja, sote tumezagaa stejini tunataka kuondoka. Wakamrudisha, alivyorudi tena sote tukarudi. Akatoa zawadi pale, alivyotoa zawadi ye kumaliza tu na akaondoka. Baba niko nakwambia hapo sasa jo kijiji sasa kiliondoka. Sisi wote mbio follow kwenda naimba, tulishindwa kujielewa kama ni nini, kama ni pepo hatukujua. Lakini ni pepo tu tunaweza tukasema vile. Kama ndo zile punga zenye madimbaka basi ile ni babu kubwa. Kusema kweli kabisa mimi nilikuwepo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tukabebwa mpaka kwenye pikipiki kwenda na nkimbiza nyuma, nimepanda mimi. Nimekuja kujipata mzuri, nipo stand hapa. Unaona? Kwa hiyo alibeba kijiji yule bwana. Alibeba kabisa. Kwa kusema kweli nisiwe mnafiki, alibeba kijiji. Aliondoka na kijiji na mimi nikiwemo hivyo kwenye hicho kijiji. Ameondoka na kijiji.
Sawa. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wana kila mmoja amekuwa na kauli yake dhidi ya kile ambacho kilitokea tarehe 30. Natamani kusikia kutoka kwako wewe, ni kipi ambacho ulikipenda siku ile na kipi ambacho hukukipenda kabisa?
Ya, kitu ambacho nilikipenda siku ile ni baada hiyo ya bwebwe yenye tulibwebwekwa na Follow Bugatti kutokea, nisidanganye sa ila bwebwe mpaka hivi niko ajiuliza hivi ile tulikuwa naenda wapi? Bali tuvute subira, mwenzetu ameshatoa zawadi na sisi tuache tunachangiza ndugu yetu, ndo tukaondoka kabisa. Nikashindwa kuelewa ile kitu, nimeenjoy sana. Yaani imenipa starehe ya mawazo ya kufikiria kwa tulikuwa naenda wapi kipindi tulienda. Na ndio ilikuwa mwisho wa sherehe. Kwa sababu pia maandalizi yalikuwa mazuri. Tulishukuru kwa maandalizi japokuwa haikufikia muda wetu wa kuchangiza ule bwana alitupeleka Follow, tungenchangia kama alitupeleka ule bwana. Kwa hiyo sisi hatuna makosa wala yeye hana makosa. Upepo jo makosa tulifata nkumbo. Kwa hiyo sherehe ilikuwa nzuri, ilipendeza, bwana harusi alipendeza, mama harusi alipendeza. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kizuri. Yaani kasoro itoka tu pale kwetu tuliendaka tu kama venye hatujelewi. Na njoo ilikuwa mwisho, maana msimamizi wa vyombo pale ule DJ Malaya wa Santa Mera eo gakile. Sasa unaona nani mwangi bakiaka pale? Rock Nation pale akile. Richikelo akile. Kilichonishangaza sasa kwa 100% na kusema kumbe tuliondokaka. Msimamizi wa ligi za mipira wa miguu kambini Nyarugusu Abe Mayele Kinwa akile. Wengi yani pale kusema msanii mwenye mtafanyia interview bro akatae, ambaye alikuwa kwenye ile tukio eti akatae, mimi sikwendaga. Bobo akile. Bobo alisahau mpaka mke na mtoto ali yani follow follow. Why looking name my brothers? Utuma twatenda vitu shishi twapangili itaenda nduku chetu.
Bana, tukirudi siku mbili hapo before, nilipata nafasi ya kuongea na Kizo Obio. Kizo yeye aliniambia kwa mtazamo wake, Nyago nguo ambazo alikuwa amevaa ni nguo za kawaida. Kwanza yeye hakupendeza.
Maybe upande wa mke wake palikuwa na mabadiliko makubwa sana. Ijapokuwa nguo ambazo mke wake pia alizivaa ni nguo ambazo mke wa Obio alienda nazo kwenye marudilio, lakini pia zile nguo ambazo Malkia Zuu alizivaa ni nguo ambazo mashabiki wanawanunulia wake zao. Hiyo ni kauli ambayo Kizo alituchana kupitia wawili hawa au couple the way walivyo drip. Wewe mtazamo wako ni upi kuhusu nguo zao wawili wale?
Ya nguo, kusema kweli kabisa, kwenye nguo nisiwe nafiki. Nyago ile suruali ni zetu za kuigiza nazo. Kabisa ile pantalo, ukiangalia ile pantalo ya Nyago ile na ile pantalo yangu ya maigizo hazina difera. Ushelo suti.
Vile mabatani vile.
Ehe, yani vile yani Nyago ule mtu atakufa na mdomo. Mdomo ulimponza. Mdomo juu umemponza tu pale. Atanisamea tena kidogo juu na muama kwanza. Niseme kwanza ukweli, mashabiki wajue ukweli. Msanii hawezi vala suti vile. Hivi libaya, hivi suti hili. Ni libaya basi. Mekupendeza siwezi nikasema kuwa alipendeza Nyagomani. Akupendeza. Akupendezaka. Malikia alikuwa apendeza. Sasa walifanya mbaya, wakaenda kumvalisha naye vigodoro, wakaboost shape. Akawa kama mambanto. Alivyokuwa kama mambanto na ile siku imemwanga ikakuwa kama mkia wa mambanto. Yaani pale mimi nilivyokuwa naona nilikuwa naona kama mambanto pale. Lakini Malkia amevaa mzuri. Na kama Kizoboy amesema hivyo, weda gharama zake za marudilio zilifikia kwa ile gharama ile nguo, kwa sababu yote inanunuliwa bei moja. Hakuna ambaye ananunua nilio milioni 6, mwingine anunue laki. Yote ukisema ununue utanunua kwa bei moja. Kama zile za vidovido star zile pigo, upeti bwana ule aliuaka sana.
Okay.
Bote na mke wake baliua.
Okay. Jana nilipata story na Kifaru ambaye ni Mama Zuu. Akatuambia kwamba siku ya tukio tarehe 30 kwenye Nyago Zoo 2026, Malkia Zuu alikuwa ni mnene. Hii kwako pia ni big yes?
Yeah, ndio maana nimesema siku ile ya tukio alikuwa nene, lakini jana nimemuona haiko nene. Na ndio maana nisema wamemvalisha kile kigodoro, yeye kikamweka kama mambanto. Amesema kweli Kifaru, siku ya tukio alikuwa nene, lakini hivi ukiona hata video clip ambazo anaziposti za hii ngoma yao sio tena nene. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa kama pale alikuwaka nene aye na hivi sio tena nene. Kigodoro kiliwasumbua sana. Ndi.
Tumalize na neno lolote kutoka kwako, ikiwa kuna jambo ambalo unatamani kuongea na mashabiki zako, lakini pia kuna jambo lolote ambalo unatamani kuongea na mashabiki wa Alobo Vibe TV ambalo nahisi pengine sijakuuliza lakini ulitamani kuliongea, unaweza ukadondosha sasa hivi.
Ya mambo yote kabisa umeniuliza. Pia nitake kuambia tu mashabiki zangu kuna kazi zinakuja, licha ya changamoto ambazo tunazipitia kufanya kazi mpaka kwa kukodi, basi watuzoee kwanza kwa hizo njia, kwa sababu tulikuwa na vifaa vyetu tukaibwa. Kwa hiyo imetuchukulia sisi kurudia nyuma kidogo kwa maandalizi. Kuna movie nimefanya inaitwa Sodoma, nimeshashuti. Kwa hiyo hivi nitaenda kukodi laptop kwa Donat ili tuanze kuedit, na tukimaliza basi hiyo kazi inakuja soon. Pia ambacho ningeomba ni mufollow account za Bwana Chiba Samaki ili mwe mnapata update zetu mapema, kwa sababu ameshakuwa na kundi lake pia na mimi nimeshakuwa na kundi langu, lakini kazi zote ambazo tutakuwa nazifanya tutakuwa tunazifanya kwa pamoja. Kwa hiyo kuna kazi tutakuwa nafanya huku na kuna kazi tutakuwa nazifanya huku kwangu, kwa Chiba Samaki na kwangu mimi. Kwa hiyo mashabiki zangu ambao wamenifollow, ningependa wamfollow naye pia, ili wao wanapata habari za kufanana tu sisi kama sisi. Kwa hicho ndo naweza tukamalizia kuwa movie yetu ya Sodoma na Gomora ipo njiani inakuja, na sitaki kuwa mtafsiri wa story hiyo, basi na hisi muweke tu macho muje mutizame kitachokuwa ndani yake mule.
Asante my brother.
Naitwa Mwanamboka_255 na hii ni 204 ya Kimboka kutoka Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, basi make sure umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Elewa kuwa zinasakwa na kukusanywa popote zilipo ili tu kukuletea mwako kiganjani. Behind the camera nipo na Bad Boy Laksha, tunaishi kama watu.
Crestline TV.